Maisha ni safari isiyotabirika, wakati mwingine ni tambarare yenye utulivu na wakati mwingine ni milima na mabonde ya majaribu. Kila mmoja wetu huzaliwa akiwa hana kitu, lakini safari inavyosonga tunakutana ukweli kwamba dunia haitufadhili kwa ndoto tu, bali kwa bidii, hekima na ujasiri wa kukabiliana na changamoto. Ukweli wa maisha ni kwamba hakuna anayepata kila kitu anachotaka na hakuna aliye na uhakika wa kesho. Tunapojitahidi kufikia mafanikio, mara nyingi tunagundua kuwa maisha si ya haki, lakini bado ni mazuri kwa wale wanaojifunza kuthamini kilicho mbele yao. Katika ulimwengu huu, watu hukupenda ukiwa juu, lakini wachache watabaki nawe unapoporomoka. Huu ndio ukweli wa maisha. Si kila anayekupigia makofi anakutakia mema na si kila anayekukosoa anakuchukia. Kwa hivyo tunahitaji busara ya kutambua tofauti kati ya marafiki wa kweli na wale wa msimu, kati ya upendo wa dhati na urafiki wa unafiki. Ukweli wa maisha ni kwamba kila mtu anapigana vita vyake. Kila tabasamu huenda likaficha huzuni na kila ukimya unaweza kuwa kilio cha ndani. Kwa macho ya nje, watu wengi huonekana wenye furaha na mafanikio, lakini mioyoni mwao kuna mapambano makubwa ambayo dunia haioni. Hivyo, kabla ya kuhukumu mtu au kujiuliza kwa nini wengine wanaonekana kuendelea zaidi ya wewe, kumbuka kuwa kila mtu ana mizigo yake, tofauti ni jinsi tunavyoibeba. Maisha hayana ramani kamili, wengine huanza juu na huishia chini, wengine huanza chini na kupaa juu. Wapo wanaofanikiwa mapema na wapo wanaofika baadaye lakini wakazidi wote. Hivyo basi usijilinganishe na mtu mwingine. Maisha si mashindano ya kasi, bali ni safari ya kujifunza, kukua na kutambua kusudi lako. Kuna wakati tutakataliwa, tutasahaulika au hata kudharauliwa, lakini hizo ni sehemu za safari. Maumivu, vikwazo na kushindwa ni mwalimu bora kuliko mafanikio yenyewe. Kila kikwazo kinakutayarisha kwa hatua kubwa inayokuja, na kila machozi unayomwaga leo ni mbegu za hekima utakazovuna kesho. Ukweli mwingine ni kwamba hakuna atakaye kupenda kama unavyojipenda mwenyewe. Watu watakugeuka, watakusahau au watakucheka. Lakini wewe ukijiamini na kusimama imara, dunia italazimika kukuheshimu. Jifunze kujitegemea, kujituma na kupigania ndoto zako hata kama hakuna anayekuamini. Maisha si kuhusu idadi ya marafiki, bali ni kuhusu thamani ya wale wachache wanaosimama nawe hata upepo ukivuma. Kwa kumalizia, acha niseme hivi. Ukweli wa maisha ni kwamba hatuwezi kuyabadilisha yote, lakini tunaweza kubadilisha jinsi tunavyoishi ndani yake. Kila siku ni nafasi mpya ya kuwa bora kuliko jana. Usilalamike kwa yale ambayo hukupata, bali shukuru kwa yale madogo uliyo nayo, maana ndizo ngazi za mafanikio makubwa. Wakati mwingine Mungu huruhusu upitie maumivu ili ujifunze maana ya thamani. Anakunyima kitu leo ili akupatie bora kesho. Hivyo usione matatizo kama adui, bali kama mwalimu wa safari yako. Kumbuka, maisha si hadithi ya mtu mwingine, ni yako. Iandike kwa ujasiri, ipambe kwa bidii na ifunge kwa furaha. Ukweli wa maisha ni huu: hakuna furaha kamili, lakini kuna sababu ya kutabasamu kila siku. Edison Mbega.